Anza. Na kama nilivyokuambia basi mpenzi mtazamaji kwamba tunaendelea kuangalia wageni mbalimbali ambao wameweza kufika katika mkutano huu mkuu wa sekta ya sanaa Tanzania. Na tuko na baba hapa. Baba, shikamoo.
Ya marhaba.
Salama. Pole sana kwa safari.
Salama salimini. Bana, asante sana.
Naomba ujitambulishe, unaitwa nani watu waweze kufahamu.
Mimi naitwa MC Natalis kutoka Morogoro na ni mwenyekiti wa chama cha MC Tanzania, Tanzania Master of Ceremonies Association.
Sawa sawa. Sawa, tunaona katika mkutano mkuu wa sekta ya sanaa Tanzania. Je, ni kipi ambacho unahisi umekuja kukichukua katika siku hii ya leo?
Kikubwa ambacho tumekuja kuchukua, kuna tatizo moja kwanza, serikali haiwatambui, haiwajui wanasanaa. Kwa hiyo leo at least tunatengeneza mwanzo, serikali itutambue, itambue changamoto ambazo tunakutana nazo na namna gani tunaweza kuzitatua ili kufikia kwenye ile msemo unasema kwamba sanaa ni biashara. Unaona, sasa biashara maana yake pesa na pesa maana yake ajira. Kwa hiyo tunatengeneza ajira binafsi lakini kwa kutumia vipaji vyetu. Hivyo basi serikali ikitutambua watajua namna gani ya kusonga nasi tuweze kupiga hatua katika tasnia zetu.
Unahisi labda ni kitu gani ambacho unaweza wewe ukachangia kupitia sekta yako ya sanaa unayoitumia, ukiikabidhi serikali basi itakuwa ni sehemu mojawapo ya kufanya serikali iinue sanaa Tanzania?
Serikali inaweza kainua sanaa Tanzania kwa namna nyingi sana. Kwanza, kama wasanii sisi tunatengeneza ajira. Sio sisi tu wenyewe kujiajiri, lakini tuna watu ambao tunawaajiri. Kwa hiyo tukitengenezewa mfumo mzuri baada ya kufanya changanuzi za tasnia zote, tunaweza tukapiga hatua. Kwa mfano mdogo sana, mimi leo hii kama MC ninamwajiri DJ. Nikimwajiri DJ ninaajiri gari ambayo itakuja kubeba mzigo. Kwa hiyo naajiri driver na mwajiri pia mtu ambaye atakuja kubeba kusaidiana nami. Kwa hiyo tunatengeneza ajira ndefu sana. Kwa hiyo kama tutatengenezewa mfumo mzuri wa kukusanya mapato yetu, wakati huo tukichangia na sisi serikali ili iweze kupiga hatua kupata kuwahudumia wananchi, basi tunaweza tukafika hatua fulani.
Sawa sawa. Je, na tukirudi tena katika vijana, tukiongea tena na vijana, labda unahisi mkutano huu una faida gani kwa vijana wa Kitanzania?
Tunapozungumza sanaa inagusa zaidi kijana, tena inagusa zaidi kijana wa kariba mbalimbali. Kuna waliokwenda shule, kuna wasioenda shule, lakini pia kuna warika la kati, warika la juu, lakini wote tunazungumzia zaidi ni vijana. Kwa hiyo tunapozungumzia sanaa, kwa mfano tukichukua tu mfano sekta ya Bongo Flava, leo huwezi kumkuta mzee ndo anaanza kuimba Bongo Flava. Umeona eh? Kwa hiyo anaanzia ujana wake. Hata MC aweza kaanza tu uzeeni anakuja MC. Kwa hiyo manake hapa tunatengeneza njia, kwa sababu kijana wa leo ndio mzee wa kesho. Kwa hiyo tunatengeneza njia namna gani huyu kijana anaweza akapiga hatua moja baada ya jingine ili kujitengenezea maisha yake ya baadaye.
Je, una neno gani la upendeleo kwa vijana ambao wanakutazama?
Tuchukulie kila kitu kama fursa. Tuchukulie kila kitu kama fursa. Usikae tu. Wakati mwingine huwa tunajibwetesha kusema mimi siwezi kupiga hatua, sina ajira, sina nini, lakini kumbe inawezekana una kipaji kidogo sana bado hujakitambua, na pengine unakitambua lakini ukitilii maanani. Kwa hiyo tuangalie kila kitu kama fursa mbele yetu ili tuweze kupiga hatua za kimaendeleo.
Asante sana.
Asante, nashukuru.